Waziri Mkuu Raila Odinga hii leo alizindua kitabu chake kipya kwa jina The Flame of Freedom. Ni kitabu chenye uzito wa historia yake yote pamoja na safari yake kama mwanasiasa mtajika humu nchini licha ya upinzani wake na serikali nyingi zilizoshika usukani.
Ni kitabu kilichosubiriwa na wengi, kitabu cha aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga. Ni kitabu kinachochambua maisha yake tangu utotoni, safari ya maisha yake, familia yake na muhimu zaidi, upinzani wake katika siasa uliomfikisha uongozini humu nchini.
It's a story about Africa. And that's why I'm concluding by saying that the Africa's march to the realization of the African dream is unstoppable.
Akiwa amedhamiria kitabu hiki kusaidia vizazi vijavyo, haswa kutokana na mawaidha aliyotoa na jinsi usuhuba wake ulivyomweka matatani, Raila alisema kuwa huenda kuwa baadhi ya kurasa zikawa kuhusu vita vya kale, vita ambavyo labda vilisuluhishwa.
The chronicle of events as I remember them. But as you know that there are sometimes memory lapses, and therefore if you see something that I've recorded which may not be quite correct, you will of course please forgive.
Miongoni mwa wale waliohudhuria hafla hii walikuwa aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo, gavana wa Nairobi Evans Kidero, aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka na wengine wengi.
This is an enduring legacy you are leaving for the young ones.
Ikiwa kinauzwa shilingi 3,000 na kuwa na sehemu 37, kila sehemu ya kitabu kikieleza masimulizi tofauti ya safari ya maisha yake. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.